Naam, kwingineko ni kwa basi la shule ya Maadili lililohusika katika ajali wikendi lilikuwa limefikia viwango vinavyofaa kwa mabasi ya shule. Mwenyekiti wa chama cha usalama barabarani humo nchini David Kiari na mwenzake wa chama cha vidhibiti mwendo na usalama barabarani Edward Gitonga waliotembelea shule hiyo walisema mabasi 7 ya shule hiyo yamefikia viwango vya mabasi ya shule vya usalama vilivyoweka kuambatana na ukaguzi uliofanywa. Wikendi iliyopita basi la shule ya Maadili lililokuwa katika eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, lilihusika kwenye ajali mbaya katika eneo la Gitugi, kaunti ya Murang'a na kusababisha vifo vya wanafunzi watatu huku wengine wanne wakijeruhiwa. Basi hilo lilikuwa limewabeba wanafunzi 38, walimu watatu na madereva wawili. Lilikuwa likitoka hafla ya maskauti katika kaunti ya Nyeri kabla ya kuanguka wakati dereva aliposhindwa kudhibiti kwenye kona.
Na tumeconfirm hilo gari lilianguka kwa kona, halikuwa speed. Nataka kusema for the first time hata tumejaribu kuangalia hizi magari za hii shule, this school has complied. That is what we have discovered. Tumepoteza watoto watatu, wanne wako katika critical situation. Tunataka magari yote ya shule, marori yote, kuna special sticker tunawapatia. Lazima hizi gari zirudi kwa watu wa speed governor.
Tunataka ministry ifuatilie hii sheria ya magari. Kukifika saa 12 watulie tu kule wako.